Tatizo na ukajua inatoka wapi, ni rahisi kulishinda tatizo. Nuhu alipata ufunuo wa kujenga madhabahu kwa sababu alijua nguvu ya tatizo lake linatoka wapi. Mungu anapotaka kufanya kitu kipya kwako, atatamani uvunje madhabahu ulizozikuta ili Mungu afanye kitu kipya. Ngoja nikufungulie kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile 12 mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: hizi ndizo amri na hukumu mtakazozitumia, mtakazozitunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Mstari wa pili, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa. Vunjeni kabisa mahali walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa, mtakavyomiliki juu ya milima mrefu na juu ya vilima na nchi na kila mti wenye majani mabichi. Nanyi, mstari wa tatu iko vizuri, nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo za maashera yao, yateketezeni kwa moto na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Bwana anaongea na wana wa Israeli, anawaambia nchi mnayoiendea kuimiliki, ili muimiliki ile nchi, jambo la kwanza zivunjeni madhabahu zao. My God. Unaweza ukashindwa kumiliki mahali kwa sababu madhabahu za lile eneo haziruhusu mtu kumiliki. Unaweza ukashindwa kufanikiwa si kwa sababu Mungu hataki ufanikiwe. Mungu alishaachilia mafanikio kwa ajili yako, lakini sikiza, kuna eneo anatakiwa afanye Mungu, kuna eneo unatakiwa ufanye wewe. So eneo la kufanya wewe ukimwachia Mungu utafeli. Mungu anawaagiza nawapa ile nchi, lakini kuna kumiliki kwenye ile nchi, kuna umiliki wewe. Jambo la kwanza, vunjeni madhabahu zao. Jambo la pili, ziangusheni nguzo. Kazi ya nguzo ni kushikilia tabia au tamko la madhabahu za giza zilizotamkwa kwenye huo mji. Sasa Mungu anataka awabariki hao watu, lakini kwenye eneo wanaoliendea kuna matamko ya kuto kubeba baraka. So baraka zinazuiliwa na yale matamko, na hawa watu wanataka wamiliki. Sasa cha kwanza lazima wahangaike na zile madhabahu zinazowazuia kumiliki. Nataka niongee na unaonisikiliza, ili ufanikiwe lazima udili na kinachokuzuia kufanikiwa. Hauwezi kufanikiwa kama hujadili na kinachozuia kufanikiwa. Hautafanikiwa kwa sababu unasali, hapana. Kwa ili ufanikiwe lazima upambane na kitu kinachokuzuia kufanikiwa, na uangalie kwenye maisha yako ni kitu gani kinachozuia kufanikiwa. Toka baba yako, babu yako, hakuna aliyefanikiwa. Nini? Kwa sababu inakataa. Mungu anatamani sana kukubariki, lakini eneo, ndio maana kitabu cha Mwanzo 12 ule mstari wa kwanza, Mungu anamtokea Abraham, anamwambia toka wewe katika nchi yako uende nitakakokuonyesha. Mimi nitakufanya huko kuwa taifa na nitakubariki. Unaposoma Biblia, kwa nini Mungu asiachilie baraka pale alipo Ibrahim? Manake madhabahu ya eneo inamzuia. Tamko lililotamkwa kwenye eneo alilopo Ibrahim linamzuia Mungu kuachilia baraka ambayo alikuwa tembea nao Ibrahim.
Mungu anamwambia Ibrahim, toka sasa eneo lilopo uende kwenye eneo lingine. Kuna mazingira fulani ukienda hakuna biashara inayokubali, maana madhabahu za eneo hilo zinakataa kuwepo na biashara. Mtu yeyote anayefungua biashara eneo hilo lazima ife. Kuna maeneo mengine hakuna aliyefanikiwa kufika form 4, hakuna aliyefanikiwa kufika chuo. Eneo la watu, eneo wanaoishi linawazuia. Sasa Mungu anaanza kuongea na huyu mtu kwamba kizuizi cha lile eneo watu kutokufika form 4 si kwamba wana akili, ila ni madhabahu inawazuia. Kwa ili ufanikiwe, vunja madhabahu, na ili uvunje madhabahu lazima ujue ni madhabahu gani inayotawala. Ni rahisi sana kufanikiwa. Tuna watumishi wengi, watu wengi waliookoka, maisha wanayoishi, hali za maisha wanazopita zimekuwa ngumu sana, wanapitia kwenye vipindi vigumu. Kwa nini? Kuna madhabahu zimeinuka kwa ajili yao, zinawazuia kwenda kumiliki, na kwa sababu zinawazuia, automatic wengine wamekubali kukaa chini ya hizo madhabahu, na wengine wamekubali mpaka wanakufa, maisha yao hayainuki. Nataka nikutie moyo kwamba ukidiri kupambana na madhabahu, kuna vitu vitaachia kwenye maisha yako, na utaanza kuona baraka zinatokea, utaanza kuona biashara yako inainuka. Ngoja nikwambie kitu, hata ungeombewa usiku kucha, kama haujadili na madhabahu, utaombewa, utasikia amani kanisani au utasikia baraka ya siku mbili tatu, lakini baada ya wiki, baada ya mwezi, unakuta ile jambo limerudi tena. Kwa nini? Madhabahu ipo, na kila madhabahu ina kuhani anayesimamia. Nataka nikwambie kitu, angalia madhabahu gani zinatesa familia yako, anza kuzivunja, lipa gharama kwenye hizo madhabahu, kataa roho yoyote inayotawala. Ndio maana kuna madhabahu za kabila. Kila makabila wana tabia zao, kila makabila wana sifa zao. Huwezi kuishi zaidi ya unavyoishi kama hujaishinda madhabahu ya kabila lako. Kuna kabila wana kiburi, kuna makabila wana dharau, kuna makabila wenyewe wanajiona, kuna makabila ni watu wa kujitukuza sana. Kwa nini? Ni ile madhabahu inawashikilia. So haijalishi umeokoka unafanya nini, lakini kama hujaishinda madhabahu ya kabila lako, bado kuna tabia utakuwa nazo. Unaweza kuona mtumishi unahubiri unafanya, lakini kiburi kikawa ndani yako, dharau zikawa ndani yako. Kinachokutesa ni madhabahu. Ukiishinda madhabahu, madhabahu inakuwekea mipaka ya umiliki wako. Ndio maana Mungu anawaambia vunjeni, vunja madhabahu ili umiliki zaidi hapo ulipo. Usipovunja madhabahu, unawekewa mipaka ya kumiliki kwako, unawekewa mipaka kwenye maisha yako, unawekewa mipaka kwenye uzao wako. So ukivunja madhabahu, mipaka ile inavunjika, una move kwenye hatua kubwa zaidi. Nataka nikuombee sasa, unanisikiliza. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Baba, asante kwa kila anayenisikiliza. Kila madhabahu inayomzuia ikavunjike. Natangaza tamko lolote lililomwekea mipaka katika ulimwengu wa roho ili asifanikiwe, ninavunja hiyo madhabahu. Ninatangaza kuanzia sasa neema na nguvu za Mungu zikatembee juu yake katika jina la Yesu Kristo, nikiomba na kuamini, amen. Sikiza unanisikiliza, namba za simu zinazopita kwenye TV yetu hapo, hizo namba za simu utanitafuta, andika tu message, chochote unachopita andika kwenye message kwamba mtumishi, mimi madhabahu fulani inanisumbua. Tutakupa ushauri, lakini pia tutakuombea. Barikiwa na Bwana, unatufuatilia sana. Barikiwa watu wa Kenya, watu wa Uganda, watu kutoka South Africa, watu kutoka Kela Boda, Apostle Ezekiel, Mungu awabariki sana. Lakini namba zetu hizo za simu unaweza kutoa sadaka yako pia kufanya au kutusapoti kupitia hizo namba zinazopita. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Barikiwa na Bwana. Kwa majina ni Apostle Ambwene Mwaigabula.
Apostle Ambwene Mwaigabule, Ijue Kweli TV. Barikiwa na Bwana. Amen.